Kwa kawaida Mwanaheri, inapotokea shughuli kama hii, unatumia muda gani kujiandaa? Tunaga mastaa wengine wanaweza wakatumia hata mwezi mzima, hata fundi akishona bana, hii nguo kama haijakaa vizuri.
Mimi situmii muda mrefu sana kwa sababu mimi pia niko kwenye fashion, naijua fashion vizuri. Alafu mimi bodi yangu haikatai kitu. Kwa hiyo huwa sina stress, najua chochote nikivaa ni lazima nitapendeza. Yaani bodi yangu haijawahi kutupa kitu chochote. Ndio maana hata kwenye kupiga picha napiga picha na nguo yoyote. Kwa hiyo mimi fundi hana kazi kubwa sana. Ukinishonea yani nakuwa sina stress. Hela yangu tu nikipeleka, nguo lazima inipendeze. Wewe mwenyewe si unaniona.
Nakuona umependeza mashallah mwenyewe.
Unaweza ukashona kama mimi, ukatafuta kisirani na fundi. Kumbe fundi amefanya kazi yake vizuri. Shida iko kwako mwenyewe.
Mwanaheri, nguo gani kabisa ambazo pia mara nyingi huwezi kabisa kuzivaa wewe kwenye maisha yako?
Mimi nahisi navaa nguo zote. Maybe zile swimming nini costume zile ambazo zitaniweka wazi sana, zile siwezi kuvaa. Nikapiga picha nitavaa private, sio hivyo mbele za watu wengi.
Okay, sawa. Umesema wewe ni moja kati ya watu ambao pia mara nyingi ukivaa nguo yoyote inakukaa na inakufiti vizuri kabisa. Tunakuona una muonekano ambao pia mashallah umependeza mwenyewe. Hakuna mwanaume ambaye pia anaweza kukutizama asivutiwe na wewe.
Bismillah, mashallah.
Una maintain vipi kwenye body yako? Tunaona pia baadhi ya warembo wengi sana wanaweza kukaa kwenye muonekano fulani afu mwisho wa siku wakawa wamechoka. Unafanya mazoezi, unafanyaje au unasafiri safiri na wewe ndugu yetu?
Mimi kwanza niseme bismillah, mashallah. Yaani mwenyewe tu mtoto minalaa. Vitu vipo vyenyewe original, bila diet, bila mazoezi. Alafu hayo mambo mengine si unajua tena sasa hivi utandawazi mwingi, tunajifunza madiet, mazoezi nini yapo. Lakini mimi mwenyewe yani vitu vipo vyenyewe, sio vya kufosi, sio vya kuviita, sio vya kuvibembeleza, vitu vipo.
Tunaona kwenye Instagram wana comment, oh, Mwanaheri anaonekana ana shape, ana vi up vile vya kuvuta shape kidogo.
Hawanijui. Si unajua Instagram tunajuana ukubwani. Vitoto vidogo havipo Insta, kila mtu anamjua ukubwani, lakini wanaonijua mimi, wanaoijua asili yangu, wanaojua chimbuko langu. Kwetu vitu, yani vyombo vipo kwetu.
Wacha.
So maskini wa vyombo sisi. Tuna umaskini mwingine tu.
Sio maskini wa vyombo.
Vyombo, vitu vipo vyenyewe, sio vya kufosi. Ukikuta kitoto kidogo, ukimkuta mtu mzima, ukimkuta msichana, anakuwa mtoto minalaa tu, shepo pambe hivyo. So Uturuki hakutuhusu sisi.
Mwanaheri,
Hatuna Uturuki.
wala hujai kufikiria.
Mimi nilienda nilifanya biashara, sina cha kwenda kuongeza wala kupunguza.
Ukimuona mtu kwenye Instagram amecomment hii Uturuki, wewe unamjibu vipi?
Nacheka na ukisoma vizuri baadhi ya comment, watu ambao wananifahamu tangu niko mdogo lazima watamjibu kwamba Mwanaheri umjue. Ukimjua Mwanaheri huwezi kuongea.
Original hii.
Iko kitu ni OG.
Wewe una block sometimes kwa kicomment hivyo?
Siwezi kublock kwa sababu najua hao hawana. Hasa wewe kama mtu kitu hauna utafanya nini? Lazima utaongea hivyo. Ukimwona mtu anajibu hivyo, huyo hana. Mimi siwezi kucomment shape ya mtu kwenye page yake kwa sababu ninayo shape yangu nzuri.
Na ukiona kwenye mitandao ya kijamii Mwanaheri achafua hali ya hewa, wewe unaichukuliaje?
Sasa hivi nimezoea ndugu yangu. Hiyo ilinisumbua miaka 5, 6, 7 iliyopita. Sasa hivi nikichafua hali ya hewa ndugu yangu, nakula, nakunywa, nalala. Sasa kama mtu ameona umechafua hali ya hewa asiseme. Na saa nyingine inaweza isichafuke, mtu akakwambia umechafua. Kama hivi nilivyo sio ananiambia nimependeza. Kuna mtu anaweza akanikuta akaniambia hujapendeza. Kwa hiyo nikiambiwa nimechafua hali ya hewa, mimi nakunywa maji nasema alhamdulillah. Kila mtu ana uhuru wa kuongea anachojisikia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo acha watu waongee.
Sawa, Mwanaheri, wewe ni star, watu wanakuangalia, wadada wenzako, wakina mama, umekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye biashara, au sio, kwenye umaarufu wako. Labda pengine kitu gani ambacho pia Mwanaheri huwa na mashabiki zake wajivunie kutoka kwako, na kitu gani ambacho pia wasije kabisa vitu kutoka kwako?
Kitu ambacho wanatakiwa wajivunie, nimeitoa yani sanaa yangu, jina langu nimelikuja kulitumia kwa namna nyingine kwenye biashara, na alhamdulillah Imeenda vizuri kama ambavyo nilimuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mashabiki zangu wanatakiwa kujivunia kwenye iko kitu. Pia siwaangushi bwana, najiheshimu, niko vizuri. Mapungufu mengine ya binadamu, kila mtu anakosea. Kwa hiyo nikikosea wanatakiwa tu kunisamehe, lakini kwa kiwango changu na ubinadamu najitahidi kujiheshimu. Kwa hiyo hilo mashabiki zangu wanatakiwa wawe very proud na iko kitu. Yes.
Tunajua uko kwenye ndoa, si ndio?
Yes.
Okay, hongera sana kwenye hilo.
Asante.
Umaarufu wako, kuna wanaume wengine ambao pia sio hawariziki, wasumbufu kidogo. Una maintain vipi hii wanavyokuwa wanakuja DM, wana hili naomba namba, naomba appointment, tunataka tufanye biashara. Ukienda baadaye anakuambia vitu tofauti. Una maintain vipi?
Hiyo kwangu sasa hivi ni rahisi kwa sababu huwa sijibu DM za hivyo. Yes, mtu ambaye anataka kazi na mimi, namna ya kunitafuta inajulikana. Yes, huwezi kunikosa bwana. Kama kweli una nia ya kazi, huwezi kunikosa, huwezi kunitafuta DM kama kweli ni kuhusu kazi. Kwa hiyo mimi DM yangu imejaa, simu yangu tu nimeiacha ningekuonyesha. Imejaa na siwezi kujibu.
Okay.
Yes.
Sawa, na kufuatilia vizuri sana kwenye Jua Kali, unafanya vizuri na umeigiza mwanamke ambaye pia mara nyingi kama mwanamke mwenye roho mbaya, yani vitu fulani vya ajabu ajabu vya kutaka kuuaji na nini hivi.
Asante.
Uhalisia mtaani hujawahi kutana na challenge kwambia wewe dada sikupendi wewe?
Hiyo ipo. Kuna mtu anakuja dukani kwangu hajui kama ni duka langu. Kama nikitokea tu asema kama ni wewe sinunui.
Wacha.
Yaani mimi nitoe langu ninunue vitu kutoka kwako wewe siwezi. Kwa watu wanachukia, lakini kwangu mimi ni nzuri kwa sababu ujumbe umepata, umefika. Hata bosi wangu Lamata, hata DSTV wakiona wanaona kwamba huyu mtu alifanya kazi. Comment Instagram umetulia kama nilivyomuua Bibiana, yani everywhere. Nimeenda China, kila Mtanzania ambaye nakutana naye ni umetulia bibi yetu. Yani mpaka leo huo msiba watu hawajawahi kusahau. Yani wananifanya hata mimi nisiusahau.
Okay.
Kwa hiyo ninashukuru kwamba ni kitu ambacho Lamata ananituma au madirector au maproducer wananituma na kishifikisha vizuri, kinafika vizuri, watu wanakikubali. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwangu.
Okay. Sawa, plani kubwa kupitia kazi yako ya movie na vitu kama kwenye uigizaji ikoje? Kuna movie tutegemee pia, tumeona pia Irene Uwoya naye amekuja na Olema, labda kwako ikoje?
Mi kwanza nimependa, amefanya kitu kizuri. Na mtu akifanya kitu kizuri tunatakiwa kujifunza. Kwa hiyo mimi pia nimejifunza na nitaendelea inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza na sisi tukafanya kitu kikubwa kama hiko.
Okay, tamthilia au single movie?
Tamthilia single movie niliwahi kufanya series yangu Chini ya Kapeti Azam TV, pia ilifanya vizuri, huku tunaendelea na Jua Kali, then tunaweza tukafanya pia kitu kingine.
Okay.
Kwenye hii sherehe na tunaona wasanii mbalimbali, tunaona wafanyabiashara maarufu, na wewe pia tunakuona. Unaweza ukaielezea kidogo?
Okay, watu wapo kwa sababu kwanza Asha Classic Outfit ni kampuni. Huwa inafanya kazi na wasanii, nikiwepo mimi huwa tunapiga picha kwa ajili ya promotions. Kwa hiyo ndo maana wasanii wengi, kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi na hii kampuni ya Asha Classic Outfit. Wafanyabiashara pia, mimi pia naingia kwenye kundi la wafanyabiashara kwa sababu pia ni mfanyabiashara na hii kampuni inadili na biashara Kariakoo. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara mbalimbali wa Kariakoo na sehemu nyingine. Yes.
Okay, shughuli yenu ni nini hasa kwenye hiyo kampuni?
Shughuli yetu ni kuuza nguo kwa jumla. Asha Classic Outfit wao wanauza nguo kwa jumla na sisi ni moja ya watu ambao hata mimi pia nauza nguo kwa jumla na rejareja. Kwa hiyo ni wafanyabiashara wenzetu, pia tunasaidiana kwenye promotion. Mimi huwa napiga picha kwa ajili ya matangazo na ninalipwa.
Okay.
Nipo kwenye kampuni.
Sawa, tukiachana na wewe, najua kuna baadhi ya mastaa wengi sana tumemwona Wolper hapa, tumeona Love Jua Kali yuko hapa na baadhi ya mastaa ni hao pia wanafanya nao kwenye hiyo kampuni.
Yes, wote wamefanya kazi na kampuni ya Asha Classic Outfit. Yes.
Sawa, na by the way tunaona mastaa wengi sana mnafanya kazi na kama kampuni tofauti tofauti kama haya. Baadaye mwisho wa siku huwa tunaona kama mnakuwa mnaishia njiani. Nyie mkataba wenu na Asha Classic ikoje?
Sisi mkataba wetu uko vizuri. Kwanza hawa ni watu ambao wanakufanya na wewe unakuwa mfanya biashara. Kama ulikuwa hujui maybe kuagiza mzigo au wapi utapata mzigo, Wanakusaidia. Kama mimi walinisafirisha tukaenda Vietnam kwa ajili ya mimi kufunga mzigo wangu na wao wakafunga wa kwao. Kwa hiyo wanakusaidia kupata sosi ya mzigo wewe mwenyewe kuupata ukauza kwa jumla na kwa rejareja.
Okay.
Yes.
Sawa, kwanza hongera, umependeza sana.
Asante.
Jamani, pigeni shoti mpaka ya chini. Shooting kidogo jamani. Amepoa sana Mwanaheri leo. Umepania sana. Eh?
Shughuli si shughuli yetu jamani, na mimi hizi ndo kazi zangu.
Okay. Okay.
Ukinialika kwenye shughuli sina show mbovu na sina shughuli ndogo, lazima nipendeze. Ukinialika ujipange.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.